AC Milan yupo nafasi ya pili. Inter Milan I think anaongoza na point 33. AC Milan anafuatia nafasi ya pili na point 32 na weekend hii yupo dhidi ya Hellas Verona. Ligi ya Italia of course, ukimwangalia Napoli, AC Milan, Inter Milan ni kama wapo kwenye ushindani fulani mkubwa sana. Nafasi ya AC Milan kwenye huu mchezo na mbio za ubingwa wa nchini Italia unaona vipi?
Yeah, AC wanajitahidi, ni AC Milan ambayo inajitahidi kurudi. Kwenye miaka ya karibuni hawajawa giants kama ambavyo tulizoea.
Ndio.
Kuna wakati Juve alishinda mpaka tukaamini sasa ubingwa wapewe tu.
Ligi ya Italia ni Juventus.
Ubingwa wapewe tu. Lakini AC Milan anajitahidi kurudi kwenye winning ways. Bahati mbaya kwa AC Milan na International Milan, Alhamis hapo na Jumatano walitolewa kwenye Coppa d'Italia, kombe la Italia lile ambapo AC Milan alicheza dhidi ya Napoli na walifungwa. Kesho yake Inter naye alicheza, alipoteza ile game. So
Dhidi ya Bologna.
Yeah, so wana vitu vichache currently. AC Milan ana vitu vichache tu vya kushiriki na macho yake yako pale kwenye Scudetto. Napoli ni timu ambayo tunaamini wana kocha mzuri na wana uwezo wa kushinda, lakini kuna superstition, sijui superstition kwa Kiswahili inaitwaje, kuna sijui ni imani, naamini kuna imani fulani kwamba Antonio Conte huwa hashindi chochote kwenye msimu wake wa pili.
Uchawi.
Yaani Conte anatumia nguvu nyingi sana kwenye msimu wa kwanza, alafu msimu wa pili huyo anateremka chini. I don't know.
Hashindi chochote.
Yaani
Au Scudetto.
Hashindi vikubwa kama anavyoshinda msimu wa kwanza.
Okay.
Angalia rekodi ya Conte akiwa Chelsea, akiwa kote anakoenda, msimu wake wa kwanza nguvu kubwa sana. Lakini well, back to the game at hand. AC Milan ana nafasi nzuri na naamini ana kikosi ambacho kiko competitive, na naona kwenye tetesi za usajili wanamsajili Mjerumani yule anaitwa nani? Full yeah, wanamsajili. Kwa hiyo wanaongeza squad depth na AC Milan hana michuano mingi anayoshiriki.
Kutoka West Ham.